Mimi ni msanii wa gospel, gospel comedy. Kwa hivyo nikikuimbia lazima nikuweke comedy ndani. Ni msanii ambao amekuimbia nataka kunyonywa, mama yangu amekuliwa, nataka kupanda, nyigwete ndine, imesimama mwaga, panua, nyonywa, kila kitu. Ni msanii wa Kenya, the best gospel artist people of nowadays from Nairobi, Kenya. Wawa. Hiyo ni mistari nimeandika, sio kujintroduce.
Umeenda hospitali ukapimwa wewe? Kama uko na kichwa mzuri.
Niko na nomo kwa sababu wasimu hawezi tembea na watu wengi. Wasimu anatembea na yeye peke yake kwa barabara. Tulipiga kitambo.
Hebu tuwekee ngoma ingine moja hapo bwana.
We. Tulipiga
Tusanzuke hapa, lakini usijaribu kuruka juu. Unaona karibu ung'oke meno hapo.
gani? Gani?
Usijaribu. Hapo sasa mimi sitasimama. Mimi wacha tu nikuondolee tu hapo. Wacha tu nikuondolee hapo.
Ah.
Juu sasa
Haya. Wewe. Ingia ndani, ingia. Wewe. Wawa. Eh. Wewe. Ingia ndani, ingia. Wewe tuweke hiyo. Wacha kutusimia.
heyo heyo.
Ya.
Kama dawa kama dawa.
Ya.
Leo na siku zote hapa ni ndani ya CB Media TV 254 na hii ni Sauti ya Sanaa.
Eh? Kai. Eh.
Hapa ndio tunazungumzia issue za wasanii. Wasanii ambao washafika top kwenye game, wenye washafika level ya wastani, wenye ndio wanakuja kwa game.
Ya. Wawa.
Na kwenye set ni Double B Jose. Na niko na nani?
Emparambamba.
Chris.
Musioma. Kwa majina naitwa Christopher Musioma. Hiyo ni wakati unatuma mpesa. Usitajataje hiyo china, itakikani kwa Mungu. Tache mbarambamba unakubaliwa. Lakini Chris ni kutuma mpesa. Sasa natoka eneo ya Kisii, mahali tuko na matoke na matope. Matope ni ile mahali inakuwa na uchafu, matoke ni ndizi zile tamutamu zinatoka Kisii. Mimi ni msanii wa gospel, gospel comedy. Kwa hivyo nikikuimbia lazima nikuweke comedy ndani. Ni msanii ambao amekuimbia nataka kunyonywa, mama yangu amekuliwa, nataka kupanda, nyigwete ndine, imesimama mwaga, panua, nyonywa, kila kitu. Ni msanii wa Kenya, the best gospel artist people of nowadays from Nairobi, Kenya. Wawa. Hiyo ni mistari nimeandika, sio kujintroduce.
Umeenda hospitali ukapimwa wewe? Kama uko na kichwa mzuri.
Niko na nomo kwa sababu wasimu hawezi tembea na watu wengi. Wasimu anatembea na yeye peke yake kwa barabara. Yeah.
Daktari wako ni nani?
Sio daktari, si uniulize sura yake inaonekana aje. Sasa sura yake inaonekana kama mtu anauza makaa, kama mtu anauza soda Coca-Cola. Eh? Abatari sura yangu ni ya kuokoka. Mimi nikipata hata 1000 kwa barabara nitaweza tangaza. Wewe upata hata 200.
Wewe unaweza tangaza pesa umerokota.
Wewe.
Hebu tupigie ngoma moja bwana. Pigie ngoma moja hapo bwana.
Eh? Wa.
Lakini usijaribu kupanda panda, unajua we.
Kupanda. Amuka kidogo nikuonyesha.
Pole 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 bwana.
Eh, amuka kidogo nikufundishe.
Pole, hakuna pole pole bwana. Unajua mimi naogopa tu mambo yako bwana.
Imesimama. Eh. Wawa. Uwe! Unajua kisimama? Eh. Ui.
Ai, ngoja bwana.
Eh, imesimama.
Ngoja kidogo bwana.
Sikia vile anasema.
Ai, shuka bwana kidogo bwana.
Kai.
Ai.
Kai.
Ai, Chris bwana.
Wa wa.
Ai.
Ai. Kata.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ai.
Ai. Hii ni kumia.
Unaweza kufia hapa CB Media TV bwana.
Ongoja, ongoja kidogo hii. Hii ni kumia.
Unaweza kufia hapa CB Media bwana.
Ai. Ai. Hii ni kona. Nimetungwa. Ai, nimepigwa.
Pale unarukanga kutoka huko juu kwa gorofa hata karibu utoke huko.
Unajua kuna watu watasema hii ni utoto.
Yesu alisema tujifanye watoto tuone ufalme wa mbinguni. Sasa ndio maana nafanya hivi kama mtoto. Yesu alisema tujifanye hivi. Anyway, unaendeleaje? Ni mimi nimekuhost ama ni wewe umenihost?
Unafanya gospel ama unafanya secular?
Hapana, mimi ni msanii wa gospel comedy. Sio secular. Hata secular ni sawa, nikiingiza mama yangu amekuliwa, hiyo ni secular still.
Hebu rudia ati?
Mama yangu alikuliwa juzi na siafu. Unaona amekuliwa na njaa.
We bwana, we wacha. Wacha bwana.
Alikuliwa na siafu, akakuliwa na malaria, au kuliwa na kitu kingine. Sasa understand yenu ndiyo inakuwa mbaya tu.
We bwana uko controversial. Ati mama yako amefanya nini?
Ni hivyo. Mama yangu amekuliwa. Amekuliwa, amekuliwa mfululizo. Hey, alikuliwa continuous. Alikuliwa na siafu, akakuliwa na njaa, akakuliwa na malaria. Yeah. Unaendeleaje lakini?
Chris Embarambamba.
Embaramba. Musani, na tena uko na ndevu mingi. Uliacha kufuga kuku kaanza kufuga nywele. Oh, sio mimi nimehostiwa, ni wewe umenihost. Pole, pole. Sasa nimeanza kitu.
Ndevu bwana, ndevu ndio kitambulisho yetu bwana.
Oh, najua kuna wengine waliacha kufuga kuku wakaanza kufuga nywele.
Eh. Yaani unasema sasa
Sio, hiyo sio matusi.
Eh?
Hiyo ni swagi yako.
Gospel industry imeingiliwa sana.
Yeah.
Watu wanatafuta kiki.
Sio mimi.
Unachokoza huyu, unachokoza ule, unagongesha huyu na yule.
Sio mimi. Hapana, sio mimi. Ni wengine. Mimi kitu peke yangu naweka kiki ni wakati wa wimbo. Nawekea kiki.
Hiyo kushoot video hiyo. Lazima ukimbie kama wazimu.
Lazima kwa sababu gani? Unajua lazima ujitume, uende huko, uende huko, uende huko, uende huko. Ufike kila mahali vile Biblia inasema. Kwani unatakiwa kukaa hapa? Usutiwe hapo, usimama hapa bila kurukaruka. Si unaona vile imesema imesimama, nimesikia choto choto.
Ngoja, ngoja kidogo usianze kurukaruka tena bwana.
Oh, yes. Yes.
Wewe namna gani?
Yes. Unajua kwa nini? Hii ufalme wa mbinguni ni kama mimi sija kunywa yako.
Hey, na unataka kunimalizia bwana.
Ah, mimi sija kunywa yako kwa sababu Yesu alisema tusaidiane. Unaona? Tusaidiane.
Sasa hiyo ndio kunisema ni kunimalizia bwana.
Ukiwa na nguo mbili, pea mwenzako.
Eh?
Ukiwa na pesa, pea mwenzako. Sasa umenipea na hii unakunywa ni Krest na hii ni Coca-Cola. Sasa sio unaona umenichanganya na blackcurrant.
Mambo yako ni tricky bwana. Mambo yako ni tricky bwana.
Wa wa.
Nani wanakushoot video?
Video ni mimi peke yangu najiendea na simu ama nipee mtu wa hapo karibu mwali vile tumekutana. Tukikutana kama hapa na kupea simu unanisika unanikimbiza.
Mwenye anashoot hii video unampeanga kwanza energy drink akunywe kwanza ndiye awe anakukimbiza all through ama inakuwaje?
Hapana, tunakutana hivyo tu.
Mm?
Tunakutana ni anani understand, tunatunga kazi.
Mhm.
Lakini kuna wale wa kwanza kwanza tulianza na wao.
Mm. Yeah.
Ile vile nilikuwa nakimbia kupanda ng'ombe, kupanda miti, kupanda mbuzi, kupanda kuku, kupanda wamama wajamzito kwa mikutano.
Mhm. Mm. Ah, yeah, kuku.
Ile wale walifika mahali wakachoka na mimi.
Yeah.
Wakasema kazi yangu inatakiwa kuwa mbili.
Yeah.
Number one ya shooting, hiyo ni kazi iko tofauti.
Mhm.
Alafu hii ingine ya kukimbia, sasa inakuwa kukimbia shooting ama shooting kukimbia.
Ya kukimbizana sasa. Mhm.
Hii ni kazi mbili.
Yeah. Yeah.
Walisema hii kazi ni mingi, afadhali tuachane. Na mimi si kukuwa na kitu ambao nawalipia.
Yeah. Mhm.
Sasa nikaendekea hivyo, nikaelekea nikijisukuma na simu mpaka wa leo.
Yeah. Embarambamba.
Yeah.
Umeng'ara.
Yeah.
Suti imekubali.
Wow.
Bwana, kuingiza hii nguo kwa matope.
Yeah.
Unaipimanga ukivaa tu ni once ni hivyo unaenda kutupa ama utaiosha tena itarudiwa?
Unajua watu wengi my friend, acha nieleze wa Kenya. Watu wengi wengi, tuseme ukweli, hawacha ni understand. Watu wengi wananielewa kwa kudance.
Yeah.
Lakini watu wengi hawacha ni understand kwa nini naingia kwa matope, kwa nini nakimbia hivi vitu yote nafanya.
Mhm. Mhm.
Wengine unapata wanasema Huyu ni kama anatafuta pesa. Kutafuta pesa ni mzuri kwa sababu hata Mungu alisema anafanya kazi hapo ndio tunakula.
Mhm.
Hii nikiweka white, hii tunajiita kujifanya.
Yeah.
Yaani niko sawa. Yaani nikiweka hivi ndani yangu huwezi kujua ni kitu gani kinanisumbua. Vile unaweka hivyo.
Yeah.
Lakini ndani yako kuna shida. Lakini hapa nje tunaona uko sawa.
Umefunika.
Ndio maana nikiweka nguo safi naingia kwa matope. Kukuambia number one, nitakuingia kwa matope vile unaniona uchafu nje, lakini roho ni ya malaika. Kitu ya pili, naingia kwa matope kukukumbusha tuliumbwa na matope. Hii inatoka kwa matope.
Yeah.
Upende usikatae.
Mhm.
Hata hii nguo inatoka kwa matope. Hakuna kitu hata chuma itoke kwa matope. Unaingia kwa matope kukumbusha tulizaliwa na matope na mwisho tutarudi kwa matope pia kitu. Kwa hivyo ukiniona vile naingia kwa matope, wengi wanasema hey, hii ni sarakasi tupu, hii ni mchezo. Lakini watu wengi hawani understand kwa nini nafanya hivi. Kwa sababu ile matope ukiniona unaona mimi ni mchafu sana, huwezi kunivika. Ndio naona nikiwa kwa sherehe nakimbia na nikiwa ndani ya matope watu wananitoroka. Wananiona kama ni mchafu. Lakini roho, Mungu awafungulie roho yangu ni kama malaika.
Ni kweli.
Yeah.
So sahi
Yeah.
Chris, muziki imekukubali pande yako, Wakenya wamekukubali kwa jumla.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Sahi hii muziki kuja ikatike, haiko, sanaa haiko,
Uh-huh.
utapatikana wapi? Utakuwa unaambia Wakenya nisaidie ama namna gani?
Sindakuwa kwa ndani ya simu. Mimi nitakaa kwa simu tu.
Utakuwa na kwa simu namna gani sasa?
Najipiga picha, najisonja, yani kujisonja ni kuona, kujiona hivi. Alafu naweka chini. Nitakuwa nyumbani.
Mm.
Kwa sababu mimi sina kazi nyingine nafanya.
Mhm.
Muziki, mtu akisema Embarambamba usiperform kila mahali, hapo ndio kuisha kwangu.
Mhm.
Kwa sababu ukiona hizi vitu naimba, unaona narara naamuka, naota naamuka, naota naamuka.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nikiambiwa off, kwisha. Hata usinitafute mahali, utanipata nyumbani.
Ni kweli umesema ikikuwa imeisha na wewe pia umeisha.
Kwa sababu huko kunyumbani tuseme kaunti yangu haijanialika kwa sherehe yoyote, ama inialike nikae kwa kazi fulani, niambie wewe sasa kaa hapa ujipatie riziki ya kila mwezi.
Mhm. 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 Mhm.
Mimi sijaona hata gavana akinialika.
Yeah.
Kwa hivyo muziki ikisha imeisha hivyo.
Like swali langu sasa ni hili.
Yeah.
Umeinvest like in case hii nini hii muziki iishe, we pia utakuwa umeisha, like umeinvest, hautegemei muziki tena.
Kuinvest si kuinvest.
Mhm.
Kuinvest wangu wa kwanza niliinvest kwa gari.
Mhm. Mhm.
Unajua sasa ile unakia kwa wasanii.
Ya, usijali, kuna construction inaendelea, lakini construction kuna ujenzi inaendelea bwana, kidogo usiwe na wasiwasi.
Hii ni kosi? Kosi? Ngoja kwanza nikunywe maji. Unasema konsi?
Construction.
Konsilata. Unajua na wewe.
Sio constructor. Construction inaendelea.
Construction ni kelele. Kelele ndio construction.
So haya hiyo wanagonga gonga tu hivi, kuna mahali kunarekebishwa.
Oh, kugonga gonga. Sio construction. Construction unajua ukitamka hiyo jina, naona kama ni sister yangu anakaa huko nyumbani.
Ah, anaitwa construction.
Yeah. Anaitwa Consolata. Yeah.
Hapana. Ni ujenzi inaendelea kidogo, kupanua panua studio kidogo.
Ehe. Oh.
Lakini tuendelee.
Mm.
Saa hii
Eh.
unasema umeinvest kwamba saa hii familia yako hawawezi hangaika.
Nilikuwa na invest hapana. Mimi sija invest. Mimi ni pesa ya kwanza nilipata, nilienda kwa invest gari.
Mhm. Gari.
Na tena kidogo gari kaibiwa. Haya ya pili nika invest kwa pikipiki.
Mhm.
Na tena kufika hapa Utawala pikipiki ikaibiwa.
Mhm.
Yaani mimi ni kuinvest hii mwaka hiyo kitu inaibiwa.
Mhm.
Sasa sicha invest. Mimi unaniona vile niko hivi.
Mhm.
Labda ile Serena aliko siku ya leo ndio napata ile kitu kidogo na nagusa nyumbani.
Mhm. Yeah.
Watoto wanaendelea kusoma. Hiyo peke yake.
Wow.
Lakini kwa muziki ukifika
Mhm.
utapata niko vile niko hivi.
Yeah.
Yeah.
Sasa hii wewe ni mwanamuziki mkubwa sana kutoka sehemu ya Gusiiland, the land of bananas.
Yeah. Aha. Yeah.
Na umekuwa jina kubwa zaidi hata si Gusiiland peke yake. Umeenda international mpaka huko US watu wanakujua. Saa hii, hey, unasikiza nini tena?
Unajua hii maji walileta ile nachoma.
Wangeleta baridi. Najua nasikia na hapa inachoma choma. Ehe.
Sahii kuna wasanii ambao wewe mwenyewe unainua ama unataka kuinua?
Eh. Mimi kila msanii nataka tufanye na kazi na wao. Lakini kuna wasanii wengine hawataki kufanya kazi na mimi. Nataka ujue hivyo. Mimi napenda wale wasanii wadogo na wakubwa tufanye kazi na wao. Lakini kuna wengine wanaona wamefika hapa juu, ukimwambia collab anakuambia nitafutie 50,000, 100,000, 200,000 tufanye collab. Huyo msanii hataki kufanya collab na wewe.
Yeah.
Kwa sababu ni kama wewe ni msanii mdogo.
Yeah.
Umekuja kwa msanii mkubwa, unamwambia please naomba collab. Halafu anakuambia nitafutie 200,000. Na wewe unatafuta 100 siku ni kazi 100. Utasikiaje kwa roho?
Yeah, nakumaliza.
Ndio maana nasema mimi kwa roho yangu siwezi sema eti nachi kwa wasanii wale nimesaidia wameenda views millions, thousands, nimewasaidia na roho bila kulipwa. Lakini kuna wale wasanii wako wakubwa kama mimi.
Yeah.
Ukimwomba collab anaanza hivi.
Ni komba kombo.
Anakuambia niwekee 30,000 gari mafuta nikuje. Sasa na mimi hii nguvu tumesaidiwa ya binadamu itaisha siku yoyote.
Yeah.
Mimi nikisikia unasema pesa na kuacha najisukuma na kunyonywa na mwaga na kuingiza hivyo. Kwa sababu sasa nitafanya nini? Afadhali niimbe vitu yangu.
Yeah.
Yeah.
Sahii kuna misamiati unakuja nayo kwa mziki, mziki wa gospel ambaye ni tatanishi sana.
Yeah. Inachanganya watu.
Yeah, ni controversial zaidi.
Controversial artist.
Sahii kuna mtu ambaye anakuandikia hii mistari ama ni wewe mwenyewe unaamka sasa unafikiria wacha niseme wacha ninyonywe?
Yeah. Kwa hii matamu zinatumika kwa nyimbo. Sio mpya.
Kweli.
Ni ya zamani lakini ni ile watu hawafikiri sana. Kwa sababu ukiingia kwa Biblia na kuambia kucha utolewe dhambi ama kucha ubatizwe. Lakini nikitumia kwa wimbo kucha utolewe dhambi ama kucha upate ubatizo wa Bwana, watu hawawezi kusikia.
Yeah.
Lakini nikisema kuja kwa Mungu unyonywe dhambi, mtu anaelewa haraka. Kwa sababu leo Gen Z hawa vijana tuko nao ama hii hawa tuko nao wa hii mtindo wa sasa. Ukisikia hata ile nyimbo wanaimba sio kama zile za zamani tulipata. Leo unasikia suki cha kandabala kunjwa zile kacheke na balaka chaka akisikilia huko. Unaona? Sasa wewe ukiimba gospel kwa sababu huwezi imba hivyo mufikiane, sasa unatafuta kitu kinaitwa ka comedy. Yaani ile kitu utasema imesimama. Nimesikia.
Pole. Pole pole.
Hapana.
Eh,
Ni ile nimelala njaa.
eh, eh.
Unajua vile umeniita hivi. Naona kama nitasiba. Sio naona umenitafutia kitu.
Ni kweli. Haya.
Nimelala njaa miaka mingi.
Mm, mm,
Sasa ile naimba imesimama. Imesimama. Nimesikia choto choto ndani. Injili imesimama. Unaona? Usipoweka hivyo hii Gen Z siwezi kukusikiza. Wanaona kama ni mchezo. Sasa example, anza kuimba hivi. Mungu ni mwema siku zote, Mungu ni mwema siku zote. Tunakuongoja Mungu, utubariki Mungu. Mungu ni mwema Mungu. Hawa hata watu kwa kanisa watawasarara. Lakini ukisema
mm.
yeye Mungu ameonekana Nairobi. Kwa mahali kiteli kinapikiwa. Hiyo uliweka pilipili.
Pole pole, kuna pilipili hapa bana.
Uliweka pilipili. Unajua hii Guinness sijazoea.
Ai, Guinness tena na wewe mtu wa kanisa.
Hii ni divai. Guinness ni divai.
Hey.
Sasa ukisema Mungu ameonekana Nairobi kwa mahali kiteli inapikiwa.
Mm,
Mungu ameonekana Nairobi kwa kazi ya Kayole, kwa magari ya Kayole, watu wataweza kusikia hii ni alipatikana aje?
mm. Hii nini? Eh. So watasikiza.
Watasikiza kwa sababu ume confuse. Yeah. Muziki ni hivyo kwa kisasi kipya.
Yeah. Sahii kwa gospel industry unatambua nani? Unatambua nani kwa gospel industry?
Ni wote.
Mhm.
Ni wote nawatambua, siwezi kusema napenda huyu napenda huyu. Kwa sababu kila mtu anajituma kivyake.
Yeah.
Kila mtu anajituma kivyake, mwingine analala chini anajituma, mwingine anaruka ruka, mwingine anatingiza mataka anajituma tu. Lakini wote wako sawa. Kwa hivyo natambua wote na makabila yote. Kwa sababu tumefanya na wasanii wengi kila kabila ya eneo ya Kenya. Gospel secular. Unajua kwa hii yangu hii talent niko nayo, shida zangu peke yake ni ile inachanganya watu. Unapata niko na wa gospel, sometimes niko na wa secular, hakuna sherehe siendi. Mimi ukinialika sherehe yoyote naenda, kwa sababu watu wengi wanasoma Biblia pande moja tu. Hawasome Biblia pande zote. Wakikuona wewe umeokoka, ukionekana kwa resort ama kwa bar wanasema hey, huyu hajaokoka. Lakini Biblia inasema enda kila mahali, enda milima na mabonde, mupeleke neno hapa. Hii kusema tukae kwa kanisa peke yake. Ilisema tuende milima, tuende kwa klabu.
Ndio maana wewe unaenda kwa klabu.
Ndio maana hata Yesu alikaa na maraya, unaona? Oh, sorry, sorry. Alikaa na maraya, ili akahubiri. Sasa mimi nikionekana kwa resort wanasema barabara ameonekana kwa paa akicheza. Lakini ya ukweli mimi niko ndani ya Mungu. Kwa sababu hata hii kitu haikuchangi ndani ya kanisa. Ha, wapi? Lazima uname uanze kutafuta ufanye kazi ya Mungu, alafu upate, yani ufanye kazi ya mtu ili upate riziki. Usipofanya kazi ya mtu huwezi pata pesa.
Hakuna riziki.
Eti ongoje hii yuko nyumbani kwako, eti Mungu nipe. Hii iliisha zamani.
Wakati una perform, kwa nini upande juu ya tent, uingie juu ya paa ya nyumba?
Yeah. Yeah.
Why? Why should you do that?
Zakayo mwenyewe huyu Zakayo mfupi alipanda juu ya mti akaona Yesu.
Akaona Yesu.
Sasa mimi nikipanda juu ya tenti ya roof naona mbele, naona mkono wa Bwana huko.
Sasa hauogopi kurisk maisha yako maybe kwa familia?
Wapi? Wapi? Unajua nimepewa malaika ananisikilia. Ndio naona nikienda hata kwa sengenge napita mzuri. Kwa sababu siwezi kuhusu na malaika ametangulia, amenitengenezea njia. Lakini wewe enda turai. Utasikia huko Kenyatta Hospital. Unajua wewe utaweza kusema hii alama iko kwa hapa. Si ni ile ya kugongwa. Hii alama sio hii ya kugongwa. Hii ni wakati nilikuwa najifunza pikipiki. Ikaniteresa, unajua sikujua brake mahali unasikia. Kasikia bururu parakakapa, ngapata ngo mmoja mzito kwa barabara. Ndiye kaninyorosa. Yes.
Sahi, kulingana na wewe, umefikisha gospel yako international?
Yeah. Kitambo. Unajua ukiimba vitu style yako pia kuipia mtu, wewe ni international.
Yeah.
Kwa sababu hakuna msanii yoyote hii ulimwengu, ni ile niliona wazungu wameanza kuniiga. Hakuna ulimwengu hii mtu anataka kuimba na uchafu. Yaani ameweka suti yake, amenunua 20,000. Alafu ingie kwa matope saa ngapi? Mtu anataka kuimba akiwa msafi. Sasa vile mimi peke yangu naingia kwa matope, hiyo ni international. Kwa sababu sio wote wanakuja huko. Yeah, kwa sababu hiyo vitu unafanya ni vyako. Ni vyako. Ni kama hawa wanafanya mchezo mchezo wanapepeana hivi wanakuwa kama korofa. Wale ni international kwa sababu Acrobats hiyo.
Acrobats. Yeah.
Yeah, acrobats. Acrobats.
Acrobats.
Acrobat.
Acrobats.
Acrobats. Hawa ni international. Kwa sababu kuna vitu vingine hatuwezi fanya. Yeah.
Tukirudi sasa kwa mambo na comedy.
Yeah.
Unafanya comedy like umesema ni kwa Yesu.
Nilianza kufanya comedy. Nilianza kufanya comedy kabisa ya dunia. Ya kuelimisha vile watu wanaipa mwisho wanamalizia wapi. Alafu sasa ngaona ile comedy nilikuwa nafanya Kikisii kwa sababu ilikuwa roko. Ngaona wacha nipeleke international. Ile comedy nilipeleka international lakini naingiza ndani ya wimbo. Siwezi kufanya comedy kando na wimbo kando. Naimba gospel comedy, yani ndio naona kwambia ni gospel lakini ndani yake lazima ucheke. Ndio maana nikisema nataka nikuingize, nikuingize ndani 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 ya Yesu. Sasa nimwagie mwaga, sasa nimwagie mwaga, Yesu nimwagie, nimwagie baraka.
Panua sasa, panua, panua sasa, panua. Yaani Yesu atupanulie maisha yetu, si kumaanisha kitu yoyote. Hiyo ndio comedy inaingiza hapo. Yaani sasa ile unaongoja eti anapanua nini? Sio unaona niliimba nimesimama, nataka nikuingize ndani, alafu ngasema panua, alafu ngasema Yesu amenimwagia, ngatoa ingine nasema ni pesa style mpya. Alafu ngasema Yesu nigusa hapa chini, alafu ngasema nataka kunyonywa, nataka kunyonywa, nataka kunyonywa pande zote, nataka kunyonywa. Nani ataninyonya dhambi zangu? Nani ataninyonya? Hey, Yesu ni kila kitu, atakunyonya pande zote. Unaona? Hiyo ndio comedy.
Chris,
Embaramba.
Kuna mwingine ameanza kufanya hii style.
Alianza kufanya wakaacha. Ile spidi bwana anakimbia, ukikimbia unachoka. Unajua kuna kitu ya damu na ile kitu unachiwekelea. Wengi wamefanya, wengine wamevunjika miguu, wengine wamevunjika mgongo. Ni ile unajua hawajui ile timing inafanya kwa sherehe.
Hii comedy.
Mimi ni kama nikienda sherehe, nikisema sasa nikiperform hapa nalalia wale wa mama, naingia ndani ya mahindi natoroka. Lakini wale wanaanza hivi tu. Kuroli chini kuchikongeza wapi utavunjika. Mimi nikikuwa set kwa stage najua hawa ni watu, nitatokea wapi? Sasa naona kama mama yoyote ako mjamzito, na pepa napeleka ndani ya msitu na muacha hapo naenda. Sasa wanasema amepeleka kufanya nini? Nimesonga songa. Kwa sababu sio rahisi kubeba mama mjamzito.
Hii comedy ndani ya Hii comedy ndani ya gospel.
Na bwana yake. Yeah.
Uliamua kufanya hivi kwa sababu gospel iko na competition nyingi ama uliamua?
Number one, nilitaka kupata wafuasi kwanza. Unajua lazima upate wafuasi, upili upate pesa. Sasa niliona watu wengi, unajua ni wacha hawa tumejulikana kidogo kidogo, wanasema huyu na huyu na huyu. Tukuja hapo chini kwa watu wanajulikana. Wasanii ni wengi, a lot of millions. Unajua kama hapa Kenya wasanii tuko karibu milioni na, lakini wale tunajua ni 1 2 3. Lakini vile nimefanya utafiti, kuna msanii anaimba mzuri lakini hajulikani. Anafanyia kwa roko roko tu. Kuna msanii anaimba mzuri anakuja mara moja anarudi chini. Kwa hivyo tuko ma thousands. Sasa ngaona vile nitajulikana, number one lazima nijitume tofauti. Ngajituma na matope, ngajituma na kurarua nguo. Alafu hapo ndio ngajulikana. Kujulikana kwangu ngaona kwacha ni maintain. Nika maintain hivyo mpaka wa leo. Ku maintain ni usiimbe ukitaka upate matunda ile Mungu anasema. Usiimbe roko. Number one, ukiimba roko hakuna mahali unaenda. Kwa sababu zamani tulikuwa na local language kwa shule. Yaani lugha yenu ya shule. Kama ni Maasai ako na lugha yao kwa shule. Kama ni Kamba ako lugha yao. Lakini hiyo lugha ilikuja ikaisha. Sasa wakati iliisha tunabakiza Kisungu na Kiswahili. Alafu wewe unaanza kutuimbia kama wewe ni Mkisii, unaanza kutuimbia Kikisii. Na watoto shuleni mpaka nyumbani hawaongei Kikisii. Alafu unategemea ikumbe yake anaenda wapi? Kwa sababu unasikia wanasema sikidebelange mm, eh, es- mm, ah. Hiyo ni, yani nilisema hivyo kwa sababu wanaongea lugha nyingine sielewi. Ni kama ukae kwa nyumba yako, uweke radio on station yenu ya Kikisii, tuseme Kikisii ama Kiswahili ama Kiluhya ama Kimeru, uweke lugha, utoke nje, uwache watoto kwa nyumba, utapata wamechange station, wameenda ile chuku chaka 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 nyama na kondo eh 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 eh, alafu kuna wako na style nyingine wana dance, unashindwa hii station niliweka hii, wamebadilisha. Hata TV, wewe tembea kidogo, acha watoto kwa nyumba, utapata TV mahali wana, yaani vitu vinaenda digital. Ndio maana ngakuja kumaintain, ndio maana ngaanza kuimba Kiswahili. Vile niliimba Kiswahili, binadamu peke yake, wananchi walini switch to the national. Yaani wao walifinya ile Switch ya button ile ya kunipeleka national.
Ile button ya
Kwa sababu kwa Kisii, ukitaka Mungu akuinue, bend this way, this way. Ukitaka kupata baraka, bend this way, this way, bend that way, that way. Ukitaka Mungu akupende, sema I love you. Ta ta ta. Yeah.
Embarambamba.
Yeah.
Wakati unaendelea na muziki, saa hii umeface challenges gani?
Mingi. Mingi, unajua kitu mimi nilifikiri ukifanya vitu kivyako hakuna mtu anakufuata.
Mhm. Mhm.
My friend, ukikuwa international sana kuna shida unapitia. Ukikuwa local sana kuna shida unapitia. Ukikuwa katikati kuna shida unapitia.
Yeah.
Sasa challenge ni mingi, sikuwa sitamuka. Challenge zangu ni mingi zaidi. Kwa hii ulimwengu kitu peke yake naambia wasanii na katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya iruhusu msanii yoyote adansi akiwa uchi. Katiba hata heshima ile ya Kenya. Katiba hata Mungu hapendi. Hata uimbe secular, Mungu hapendi ukae uchi. Ukiimba ukiwa uchi, hakuna mahali unaenda next. Kwa sababu watu wameona kinu yako, yani umeonekana uchi wako. Sasa kesho uweke suti uanze kuambia na wako na focus ile tuliona nini. Unaona sasa unaisha. Unaisha hivyo. Hiyo ndio peke yake naambia wasanii, mkiimba msikae uchi sana. Usiseme hey, si tunaona watu wanaswim swim kwa pahali wala hawachaimba. Wale wanaenda swimming. Wanaweka costumes ya swimming. Lakini akitoka hapo anakuwa mtu mzuri, anaenda kanisa yao. Ndio maana unaona mtu anasema anaenda swimming Mombasa, Kisumu, kwa sababu akifanya swimming kama Rift Valley College kwao, tuseme Bomet ama Eldoret, afanye swimming hapo, alafu aweke kitu kwa mtandao, anaisha. Kwa sababu kila mtu anaona kinu yake. Na unajua hii kuonyesha uchi kuna maneno yake.
Eh? Eh.
Utapata wengine wamesimamisha injili, yani injili wasiendelea. Ndio.
Unajua Chris, wewe uko na mambo. Wacha umesimamisha nini?
Injili, yani wana confuse injili.
Mambo yako ni ngumu. Sahi
Wawa.
Chris Embarambamba anajulikana sana. Hata ukipita tu kwa barabara, mtu anaona tu ule ni Chris.
Yeah. Yeah.
Unadeal aje na hii situation ya kila mtu anataka kujitambulisha na wewe kwa njia?
Mimi nasikia mzuri.
Mhm.
Kwanza wakati mtu anasema kuja tupige picha na mtu hujajua, unasikia mzuri hata asikupe pesa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unasikia kumbe nimejulikana.
Yeah.
Kwa sababu ile kujulikana unajulikana baadaye italeta matunda.
Mhm.
Kwa sababu watu wakupenda na tena wapate uko social na watu, yaani unacheka na wao, uweze kusema eti najificha kwa gari si nisionekane.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Baadaye utapata matunda. Ndio maana unaona vile najisukuma hivi, nasukuma kwa sababu najua mbele lazima ile safari nafikiria nitafika.
Mhm. Mhm. Unatamani kufanya collab na mtu yoyote?
Mimi niko tayari, lakini ni ile hawapendi, si nilikwambia?
Kuna mwenye unatamani kabisa, unataka enyewe huyu jamaa hata kama mimi niko hii level na yeye ako hii level, tuko pamoja, lakini naweza taka kufanya kazi naye.
Mimi kila msanii yoyote, ndio maana nasema secular gospel.
Mhm.
Unaliona kama Harmonize vile alikuja Kenya, Harmonize wa Tanzania.
Mhm. Yeah.
Wakati aliulizwa katika hii wasanii wote wa Kenya, unapenda kufanya na nani collab?
Mhm.
Akasema mimi mwenye peke yake naomba tufanye ni Embarambamba. Unajua alitoa watu, akaacha wasanii wakubwa, akachagua kamoja kanini kadogo tu.
Eh? Eh.
Ile ni kumaanisha nini?
Mm.
Nyota yangu ina shine kila mahali. Kwa sababu kama Harmonize alisema, huyu vile namuonanga ana maneno mengi, anajituma tu. Ukimwambia tuende this way ananyorosa. Yaani akaniona mpaka kwa roho. Unajua kuna wasanii nilifikiria kwa nini anaongea juu ya Embarambamba, aongee wasanii wale wakubwa tuko nao Kenya hapa. Kwa sababu wengi nilikwambia shida yao. Wakifanya na mtu collab nipe pesa. Wakifanya mimi ukiniambia tufanye collab, bora tu kamera ikae chonjo na mwenye anatufuata akae na nguvu.
Eh. Aka.
Hakuna. Atupate mbele. Na akisindi tutafute kamera tatu, mwingine anatuongojea mbele, mwingine anatufuata, mwingine ako katikati.
Mm. Eh. Yaani ni kazi kama kazi.
Tupatane mbele mbele.
Sahii familia yako wao wanachukulia vipi Hizi sarakasi zako kwa nyimbo za Injili.
Familia yangu iko sawa. Kwa sababu nikwambie ni kwa sababu gani? Ukiona mtu anajulikana kwa watu, familia yake imemkubali kwanza. Kwa sababu kama pipi yako kutoka nyumbani acha litika na kazi unafanya, my friend, hakuna mahali unaenda. Kwa sababu ukijulikana sana, mashabiki wanarudi nyumbani mahali unatoka, wanaanza kutafuta historia yako. Upate eti pipi yako hamuelewani, unawasumbua. Sasa na wao inapata hii famous yake inaishia hapo. Haiwezi enda mbali. Lakini wakikuchunguza, ndio naona hata hii mawaziri, mapresident wote wa Kenya, magavana, akitrend sana, wanarudi historia yake nyumbani. Ametoka wapi? Ameoa bibi gani? Wako na watoto wangapi? Akipata ako straight, anaendelea kuvuma. Yeah.
Kama iko kombo kombo.
Ah, anaisha hiyo. Anaisha.
Saa hii ni kitu gani unaogopa kabisa inaweza fanyika kwa hii maisha yako usikie yenyewe Mungu amekuachilia?
Itafanyika.
Yeah. Ile kitu inaweza kufanyikia tu useme yenyewe hapa. Yenyewe hapa Mungu ameniachilia.
Mungu wako. Ah, mimi maisha yangu ni kukaa mzuri. Vile amenipea uhai, anipea na gari ya kutembelea kama wengine. Maisha yangu nakuwa hai.
So wewe hakuna stress ingine?
Mimi sitaki hiyo stress kwa sababu hii vitu nimepitia kujikongeza chini. Ukipata kazi, ukipata hata gari upumzike. Kwa sababu nimejikongeza. Hakuna mahali nimeenda, yani hakuna mahali sijaenda. Kama ni usanii tumefanya na watu. Unajua kufanya usanii pia kutumiwa hata fare. My friend, hapo umejituma. Unaambiwa kuja Samburu unisaidie collab, unatimua. Kuja Western unisaidie, unatimua. Hiyo hiyo kuzunguka kwote. Ah, inafika mahali Mungu anasema wacha nikutumie kitu ukae nayo.
At least upumzike sasa.
Upumzike kwa sababu ukienda hivi utapata umekuwa mzee na tena umeanza kugonjeka na ukijikongeza chini sasa hatuwezi kupata mtu mwingine.
Sahi, Chris, mtu akikutaka kwa performance.
Yeah. Yeah. Namba yangu, support msanii, support kama.
Rate card yako ni gani?
Unajua kama hapa ni City Media, Media TV 204.
CB 254.
Lakini logo yangu inasema support msanii, support talent. Support msanii, support msanii ni kama medias mwenye anatanga, yani msanii ni yoyote. Bora tu akuwe msanii tu, unanielewa? Support msanii, support talent. Talent ni yule yoyote, ile talent yako nayo kama ni ya kuruka, msupport. Na usanii unajua vile nasema. Kusupport msanii, kusupport talent inaitwa Embarambamba. 0726 20 42 82. Barabara ya kwenda mbinguni ni moja. Usiniulize eti niko na Airtel, sijui Kencom, sijui Safaricom. Mimi niko na moja peke yake.
Rudia hiyo namba tena.
07 26 20 42 82. Hiyo ndio support msanii, support talent. Kwa majina itakuandikia hapo ya Kisungu. Iwezi kukuja Mbaramba. Mbaramba ni jina ndefu, iwezi tosea ID.
Lakini lazima ikuje na Chris.
Yeah, lazima. Inaanza na Chris, yani Chris, jina Chris inamaanisha close to Jesus.
Close to Jesus.
Yeah, Christ. Yeah. Sio Christ soda.
Sahi unaendanga kanisa gani?
Mimi siendi kanisa moja. Inategemea na Jumapili mahali imenikuta. Nilizaliwa na Catholic, lakini nikikuwa nyumbani ndio naenda Catholic. Lakini nikiitwa nje nje wananiita makanisa mbalimbali.
Oh.
So kwa sababu nyota yako iking'aa, inatakiwa uende mlima na mabonde, upee watu neno.
So wewe huwezi sema ati like uko bonded na Catholic ama uko bonded na Redeemed.
Hapana.
Wewe bora ni siku ya kuabudu.
kwa sababu Mimi bora waniite kama msanii, msanii yako na kitu ya kuambia.
Popote pale Ni kweli.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu hakuna mtu mwingine anajua eti unataka kunyonywa. Hakuna mtu ako na message kwa kanisa yake hivyo. Lakini akiniita niko na message. Yeah.
Ni sawa sawa. So tukifika mwisho mwisho, mashabiki wako, hebu waambie parting words.
Nashukuru wale mko hai. Nashukuru Mungu Imekufikia saa hii. Nimemaliza kwa hii industry, naangalia kumaliza miaka 20. Kwa hivyo kama ulizaliwa juzi, ulikuwa unanisikia, kama ulikuwa kwa shule ulikuwa unanisikia mpaka saa hii. Na tena nitasukuma miaka mingine kama 30 kutoka sasa kwa hii usanii. Alafu usee ndiye atanifuata hapo mbele. Kwa hii nakupea vitu moto moto kwa mtandao inaitwa Embarambamba Kenya. Subscribe, watch and enjoy ili uniinue kama msanii wa kesho, msanii wa Kenya, msanii ambao anainua Mungu tu another level. Kwa hivyo mtu asikwambie Embarambamba haimbi mzuri, Embarambamba sio gospel, Embarambamba sijui ninja. Hakuna nyimbo hata ikuwe ya secular. Mkisoma Biblia mzuri, nyimbo zote zilitoka juu mbinguni. Iwe ya secular, iwe ya gospel, iwe ni comedian, yote ilitoka juu mbinguni. Wale mnasoma Biblia mzuri. Kwa hivyo support our hii media kwanza. Enda kwa hiyo channel yao, subscribe kwanza. Kwa sababu hawa ndio wamenileta, wamenijua. Alafu kitu kingine unanisupport kama msanii kwa channel yangu ukisubscribe hii, naenda kwa channel ya Embarambamba subscribe na saidia wale wasanii wako na talent na wale wanajituma kivyao. Mungu atakubariki na utakula mema ya nchi kwa hii dunia. Wow, wow.
Yes, ni Chris Embarambamba ndani ya CB Media TV 254. Ingia pale kwa mitandao, angalia kazi yake. Angalia kunyonywa, Kuingizwa, kumwaga.
Kumwaga.
Ingia pale TikTok, angalia kazi yake. Anavuma kuvuma. Kwa Facebook pia yuko pale, X, Instagram, kwa platform zote za mitandao. Pia vile vile usisahau kusubscribe, kuwatch na kushare content yote ambayo tunafanya hapa CB Media TV 254. Pia vile vile kwa CB Media Studios kuna CB Records. Njoo CB, piga recording yako safi, piga muziki yako safi. Yes, tupeleke muziki na tupeleke sana. Chris Embarambamba.
Wawa.
Thank you for coming.
Haya, asante.
Na asante sana kwa nini hapa.
Haya.